Wacha nikunenee. Si Mungu ulisema John chapter 14 verse 15 ati mimi kile kitu yenye nitaitisha in your name, if we ask for anything in your name you will hear. Mguu na kunenea sai, tembea na upone. Hai we, ni kama haijapona. Na nilikuwa ni Mungu nimekukosea sasa. Si Mungu, si unajua ulisema tukiitisha kitu yoyote. Sasa Mungu, mimi naambia hii mguu na haisiki, mguu usikie. Mungu alisema tukisema kitu in Jesus name unasikia. Mguu nimekuamuru saa hii na tusikosane na usiniangushe mguu. Pona. Sasa unataka niende nikaambia anko nini? In Jesus name nimepona na mguu imesikia. Hey. Ni kama naharibu. Ama Mungu ni venye amenikanyangia mahali breaks. Mungu, kwani nimekukosea kweli? Mungu, kwani naweza kuwa ukweli nimefanya kitu mbaya? Mungu, kwani nimekukasirisha? Na sasa mguu tu ipone. Sasa nitaenda kusema nini? Am nitatembea aje? Watu wanaonaje nikitembea? Ni sawa tu. Anko, kumbe uko hapo. Anko, uko hapo cha ukweli. Anko, kwani wewe ni prophet? Anko, imagine uliniambia asubuhi asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa ona mguu yangu anko.
Anita, sasa unaenda shule kufanya nini saa hii? Si kuna maandamano, Anita.
Nakusoma.
It's risky for you. Sasa siku ile ingine unakumbuka vile mlipata tear gas? Unakumbuka vile mlifika hapa mkiwa mnatoa machozi kutoa?
Anko, mimi acha niende nikasome. Anko, unafikiria nitafikisha aje target kama sijitumi?
Sasa mi sina shinda na target, but ni risky for you, Anita. Usiende shule leo.
Ai, anko, acha tu niende. Mimi acha niende, nitajichunga. Ukweli, I promise anko, I will make sure nimejichunga, I will be safe.
Anita, asiyesikia la mkuu huvunjika.
Na si anko, si hata leo nipe benefit of doubt, nimekupromise nitajichunga.
Asiyesikia la mkuu.
Hai, wazazi saa ingine mnakuanga overprotective. Anko, unataka si nimeenda kusoma. Ama anko nafikiria ni leo nimeenda na anko, kwanza leo nakuja nimefanya extra past papers tatu kwanza ya hesabu. Anko, bye. Good day. See you. Anko, unajua venye nilitoka hapa, anko, mimi sikatai, ulikuwa umeniambia vizuri nisiende shule. Mimi nilikuwa unaona venye nilifika town. Anko, sisikize story. Story ni sikatai, yale hata story si yangu, acha tu nikupe story. Anko, sasa nilitoka hapa nikaenda shule. Nikienda shule, nikaenda nikufika town, kumbe basi leo yuko ituchukue. Sasa kukua huko nikapatana na majenzi wengine walikuwa na andamana. Si nikasema kidogo kidogo, hata si mimi nilisema kidogo kidogo, tukakuwa tuko pamoja tunaandamana. Ankusema kumbe polisi wanakuanga wamebeba miti ya jembe ya kuchapa watu. Anko, unacheka ni nini? Ni funny anko? What is funny? Anko, imagine sema kuumwa na macho sasa hii nimekunywa tear gas naumwa na mapua. Ko?
Anita, yaani hiyo miti ya majembe unafikiriaga ni ya kubeba, ni ya display. Sasa
Anko, imagine walikuwa na tu ni hiyo mti ya nini ya jembe iligusa mguu yangu. Sasa anko, kwa nini unanichekelea anko?
Ni vile nataka kukwambia Anita, asiyefuzwa na mzazi ufunzwa na nini? Sasa hiyo vimbo ndio ulimwengu.
Lakini kuongea
Ulifikiri ulimwengu ni nini?
Anko, unacheka nini shwali? Anko, lakini kuongea ukweli tu, si mimi nilikuwa naenda kutafuta, tulikuwa tumesema leo lazima nipandishe mean score. Nikaenda shule kurevise.
Aki Anita, utaenda tu kwa nyumba uliacha sababu. Leo by the way, vile uliniambia ati unataka kwenda kusoma. Leo umesoma. Sidhani kuna masomo ingine. Anyway.
Anko, ni nini nakufurahisha? Hata pasta akihubiri aseme jo kuchekangi hivyo, unafurahia nini? Sasa ona askari hakuna umwa na koo, naumwa na mapua, naumwa na macho na mguu, alafu au jenzi wengine hata sijui hata ni Mungu nimekuja.
Anita.
Yaani anko, ningeenda tu na huko alafu nikufe leo ungefurahia tu.
Ni masomo ile umesoma. Anita, enda tu leo. Enda tu, utaenda kupakwa dawa. Hata nifikiri hiyo fimbo inapepwa na polisi ya jembe ni ya display.
Lakini anko, kuongea ukweli, mtu anaweza umia na mchekelee, ni sawa tu. Hata sionangi kuchekeshwa hivyo na TikTok. Sawa tu, yani anko, mtu akiwa
Enda, Anita, enda.
si hata shosho alisema ng'ombe ikiumia malishoni ikirudi nyumbani ati inapona, wewe unachekelea mtu.
Today you made my day.